Kwa hiyo nyinyi kazi kubwa mnayotakiwa mfanye ni kusoma ili kujenga maadili ambayo ndio haya tunayapigilia mbio sasa hivi katika ulimwengu huu, kwa sababu bila ya kuyatengeneza maadili hatuwezi kutengeneza watu wazuri. Maadili ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo nyinyi hapa saa hizi mnalelewa katika maadili, na ndio maana hata kivazi mlichovaa kimependeza, wote mmevaa vizuri kabisa, mavazi yale ambayo mmetakiwa mvae ya heshima. Lakini kwa sababu bado mko hapa mnafunzwa, mpokee yale mafunzo ambayo walimu wenu wanakufundisheni. Nyinyi bado ni wadogo, mpendane kwa sababu mko hapa mnafundishwa, lakini pia mshirikiane kwa pamoja, msaidiane, lakini pia kuna mambo muyaepuke, ikiwa ni pamoja na matumizi ya simu, kwa sababu sasa hivi dunia imeingia matumizi ya mitandao. Simu zinapeleka watu sehemu ambazo sio salama sana, hasa nyinyi kizazi hiki. Ndio maana tunakipambania hichi kizazi katika maadili, ili muwe watoto wema. Mkiwa watoto wema na elimu mtakayoipata hapa itakusaidieni. Kwa hiyo hapa mnajengwa katika maadili, ili mkiondoka hapa muendelee kuyadumisha maadili haya ambayo mmefunzwa hapa. Sio mkitoka hapa mnabadilika, mnaonekana mnaanza kubadilika, mnavaa mavazi ya ajabu, hamfanani tena. Unaulizwa yule ndo Ashura, unasema yule sio Ashura yule kwa naye chuoni yule. Mnaanza kuulizana yule ndiye yule siye, kwa sababu umeshaanza kubadilika. Hata kile kivazi ambacho ulitegemea unavaa wakati ukiwa chuoni uendelee ukivaa hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa kwako. Na ndio maana hata kivazi tunatakiwa tuwe na kivazi maalum, tuweze kutofautiana kati ya wanaume na wanawake.